Wako Mheshimiwa Rais, hii si mara ya kwanza kuhudhuria na kushiriki katika shughuli za Kanisa Anglikana Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali na Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikupongeze kwa dhati kwa uongozi wako mahiri na kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya wewe na serikali yako katika awamu hii ya sita kwa maendeleo ya nchi yetu na kwa ustawi wa wananchi wote wa Tanzania. Tangu umepokea kijiti cha uongozi wa taifa letu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa awamu ya tano, hujayumba na wala hujatetereka. Bwawa la nishati la Mwalimu Julius Nyerere karibu linakamilika. Reli ya kisasa ya mwendokasi SGR hadi Dodoma imekamilika na inaendelea kujengwa katika maeneo mengine yaliyobaki. Ikulu ya Chamwino imekamilika na inatumika. Jiji la Dodoma na mji wa serikali, yani Magufuli City, unashamiri majengo na miundombinu. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato unaendelea kwa kasi. Barabara zinajengwa kila kona ya nchi yetu, zikiwemo barabara za mzunguko za jiji la Dodoma, ikiwa ni pamoja na barabara ya lami itakayopita katika hospitali yetu ya Mvumi Mission. Mheshimiwa Rais, umeweka msukumo mpya katika ujenzi wa miundombinu ya huduma za jamii kwa kujenga shule, vituo vya afya na huduma za maji kila pembe ya Tanzania na umeme na mawasiliano vijijini. Pamoja na changamoto zilizoikumba dunia kutokana na janga la Uviko 19 na mengine, uchumi wa Tanzania unaendelea kukua kwa kasi. Mheshimiwa Rais, sisi waumini wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Central Tanganyika tunakuombea mchana na usiku. Na kama Mungu alivyomwambia Joshua baada ya mtumishi wake Musa kufariki, kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Joshua sura ya 1 aya ya 9, anasema Mungu anamwambia Joshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa kwa Joshua, aijalie nchi yetu, wewe uwe yule atakayetuvusha toka hapa tulipo na kutupeleka kwenye Tanzania mpya ifurikayo maziwa na asali walioahidiwa baba na mama zetu pale baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofanikiwa kututoa katika utumwa wa ukoloni na baadaye pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume kuasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Dayosisi ya Central Tanganyika ambayo ni moja kati ya dayosisi 28 za Kanisa Anglikana Tanzania, tarehe 1 Novemba mwaka huu itatimiza miaka 96 tangu ilipozaliwa tarehe 1 Novemba 1927, na ilizaliwa kutoka dayosisi ya Mombasa, Kenya. Dayosisi hii ya Central Tanganyika ya zamani, yani Old DCT, ilikuwa ni theluthi mbili ya Tanzania bara na ndiyo dayosisi mama kwa dayosisi zote za mapokeo ya Kiinjili, yani Evangelical Anglicans hapa Tanzania, maarufu kwa jina la mapokeo ya bara, yaliyoletwa na wamisionari wa Church Missionary Society CMS ya Uingereza na baadaye Australia na New Zealand. Hadi sasa dayosisi ya Central Tanganyika imezaa dayosisi nyingine 19 na hivyo jumla ya sasa ni dayosisi 20 za mapokeo ya bara. Dayosisi hizi 20 zinaungana na dayosisi nyingine 8 za mapokeo ya Anglo-Catholic maarufu kwa jina la mapokeo ya Pwani, zilizotokana na dayosisi ya Zanzibar na dayosisi ya Nyasaland. Pamoja na tofauti hiyo ya mapokeo, hapa Tanzania Kanisa Anglikana ni moja lisilogawanyika, lipo chini ya askofu mkuu mmoja, sinodi moja na kitabu kimoja cha sala.
Mheshimiwa Rais, kwa sasa dayosisi ya Central Tanganyika inaundwa na wilaya tatu za mkoa wa Dodoma, yani Dodoma mjini, Bahi na Chamwino. Pamoja na udogo wake wa eneo la kijiografia ikilinganishwa na madayosisi mengine ya hapa ya Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika inasadikiwa kuwa ndio dayosisi kubwa kuliko zote duniani, ndio kubwa kuliko dayosisi zote za Kianglikana duniani kwa idadi ya waumini, wachungaji na makanisa. Kwa sasa dayosisi ya Central Tanganyika ina jumla ya waumini takriban 700,000, jumla ya wachungaji 300,000, 300 tena 300,000. Jumla ya wachungaji 300, jumla ya parishi 288 na jumla ya makanisa madogo madogo 1269. Mheshimiwa Rais, suala la kuamuru wanawake kuwa wachungaji limekuwa na mjadala ndani ya Kanisa Anglikana na maamuzi yamekuwa ni kuliachia dayosisi husika kuamua kama zinataka kufanya hivyo au la. Dayosisi ya Central Tanganyika ndiyo dayosisi ya kwanza hapa Tanzania kuanza kuwapa huduma wachungaji wanawake. Na kwa sasa dayosisi hii ya Central Tanganyika ina jumla ya wachungaji wanawake 65. Hebu niombe mlipo hapo msimame wachungaji wanawake. Wachungaji wanawake wote. Haya, wapo wachache lakini wako jumla 65. Na 90% kati yao wana elimu ya theolojia stashahada, shahada na shahada ya uzamili, yani masters. Kwa sasa mkuu wa chuo cha theolojia cha Msalato, yani Msalato Theological College, mahali ambapo tunafundishia wachungaji wetu, ni mwanamke, ni mchungaji mwanamke. Huduma ya wachungaji wanawake inaendelea kupokelewa sana hapa katika dayosisi ya Central Tanganyika na imekuwa ya baraka kubwa sana kwa waumini wa jinsia zote. Mheshimiwa Rais, ili kutimiza utume wake, Dayosisi ya Central Tanganyika mbali na kuhubiri Injili, watu wamjue Mungu wajiepushe na maovu, inajishughulisha pia na huduma za elimu, afya na jamii. Huo ndio umekuwa utume uliofanywa na maaskofu watano wa Dayosisi ya Central Tanganyika walionitangulia, zikiwemo hospitali za Berega Kilosa, Mvumi Mission Dodoma, Kilimatinde Manyoni, Mlugwanza Ngala, shule ya sekondari ya wasichana ya Msalato, shule ya sekondari ya Kigoma, shule ya sekondari ya Musoma, shule ya sekondari ya Mazengo ambayo tulirudishiwa na serikali na sasa ni chuo kikuu cha St. John, na chuo cha ualimu Katoke Muleba. Nami nimeupokea utume huo na ninauendeleza. Mheshimiwa Rais, dayosisi hii ina shule 9. Kati ya hizi shule 2 ni za msingi za English medium na ndizo shule za kwanza kuanzishwa hapa mkoani Dodoma. Shule 2 za sekondari, shule moja ya kimataifa iitwayo Canon Andrea Mwaka International School inayotumia mtaala wa Cambridge ambayo sasa tumefika mpaka kidato cha 6 kuanzia kindergarten. Shule ambayo hata baadhi ya viongozi waliomo katika baraza lako la mawaziri, kwa mfano Mheshimiwa Deo Ndejembi na mawakili maarufu kwa mfano Fayazi Bojan, wote wamesoma hapa. Pia tumeanzisha shule ya ufundi ya viziwi Matumbulu ambako wasichana wanajifunza ushonaji na wanaume wanajifunza ufundi chuma na useremala kwa kutumia lugha ya alama. Aidha, dayosisi inamiliki shule ya msingi ya wasioona ya Bwigiri ambayo ndio shule ya kwanza kuanzishwa hapa nchini mnamo mwaka 1950. Shule hii inasomesha watoto wasioona na wenye uono hafifu wakiwemo wenye ulemavu wa ngozi, yani albino. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia nafasi hii kuishukuru serikali yako kwa dhati Kwa msaada ambao inaendelea kutoa kwa watoto hawa, ikiwemo walimu, chakula na vitabu vya kufundishia. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Dayosisi ya Central Tanganyika kwa kutimiza agizo la Yesu Kristo la kuwajali maskini na wenye mahitaji maalum, kwa kipindi cha miaka takriban 10 imeweza kusomesha watoto yatima takriban 7,000 kwa ngazi ya shule ya msingi, sekondari, elimu ya ufundi na vyuo vikuu kwa kuwapatia lishe bora, vifaa na sare za shule na kuwalipia ada na matibabu. Aidha, dayosisi imeweza kuwachimbia visima na kuwajengea matenki ya maji wananchi wengi wa wilaya za Bahi na Chamwino. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya, Dayosisi ya Central Tanganyika ina kituo cha afya na hospitali mbili, ikiwemo hospitali ya Mvumi Mission iliyokuwa hospitali teule ya wilaya ya Chamwino na hospitali ya kwanza hapa Dodoma kufanya upasuaji wa macho operation. Vile vile kuna taasisi ya afya na sayansi ya Mvumi, yani Mvumi Institute of Health Science, ambayo inafundisha kwa ngazi za stashahada, kozi za uuguzi na ukunga, maafisa tabibu, maabara, macho, ufundi wa vifaa tiba na ufamasia. Katika maonyesho ya kitaifa yaliyoandaliwa na NACTVET ambayo yalifanyika Arusha mwaka huu, taasisi yetu ilishika nafasi ya pili. Na kwa sababu hiyo Wizara ya Afya imeteua taasisi yetu kuwa miongoni mwa taasisi tatu nchini ambazo zitatakiwa kuanzisha kozi ya uchunguzi na tiba ya mionzi. Pia dayosisi ina hospitali ya Hombolo inayotibu ukoma na kuwasaidia wagonjwa waliopona kuishi maisha ya kujitegemea, ikiwa ni pamoja na kupambana na unyanyapaa kwa wagonjwa wa ukoma na kuhimiza watu kupima ili kugundua mapema kama wana vimelea vya ukoma. Tunalishukuru shirika la Northern Ireland Leprosy Mission ambalo limetusaidia kujenga nyumba 26 kwa ajili ya familia za walioathirika na ugonjwa wa ukoma. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia kuwa mkoa wa Dodoma upo kwenye eneo lenye uhaba wa mvua, dayosisi yetu inaendelea kutoa elimu ya kilimo hifadhi, food security, kwa wakulima wa hali ya chini. Kwa sasa tumo kwenye vijiji 34 vya wilaya za Chamwino na Bahi. Tunawafundisha wakulima na hasa wanawake njia bora za kulima ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa mvua. Pia tunawapa mbegu bora na tunawawezesha kufanya vikoba kwa vile hawawezi kupata mikopo benki, na kujenga vilindo vya chini ya ardhi kwa gharama nafuu ili kuhifadhi mazao yao yasishambuliwe na wadudu. Mheshimiwa Rais, maaskofu walionitangulia walihimiza sana dayosisi hii kujitegemea na kutokutegemea misaada kutoka nje kwa kuanzisha vitega uchumi. Kitega uchumi cha kwanza kujengwa ni Mackay House yenyewe iliyokamilika mwaka 1960 na inatumika hadi leo kama ofisi kuu ya dayosisi. Lakini humo ndani pia limo duka la dawa, huduma za tiba zikiwemo za macho, meno, wapangaji wengine na biashara nyingine. 2017 ambao umepitia changamoto nyingi. Kubwa zaidi ni gonjwa la korona ambalo lilituchelewesha na kusababisha gharama ya vifaa na ufundi kupanda. Hadi kukamilika kwa jengo hili tumetumia shilingi bilioni 8. Katika hizo shilingi bilioni 2 ni msaada kutoka kwa marafiki zetu wa Trinity Church Wall Street, New York. Na ninamshukuru Mungu kwamba baada ya kukamilisha wataleta timu ya maaskofu 57 mwezi ujao. Lakini bilioni 3 ni jitihada zetu za ndani na bilioni 3 ni mkopo kutoka benki. Na hapa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, kwa kuja hapa Dodoma na kutufanyia harambee Pale Morena, wana DCT mtakumbuka, alitufanyia harambee na hiyo hela ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga kitega uchumi. Namshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini tena naomba nimshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni mbunge wetu na naibu waziri wa kilimo kwa michango yake ya hali na mali. Tumpigie makofi. Mheshimiwa mbunge alituwekea jiwe la msingi kwa niaba ya waziri mkuu, lakini bado alituletea cement na vifaa vingi, na kila mara tulipoonana aliniuliza, Baskofu, jengo limefikia wapi? Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, jengo hili tayari lina wapangaji wa kuaminika na litaingizia dayosisi takriban shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Kwa kutumia mapato haya na jitihada zetu za ndani, ni dhahiri kwamba mkopo huu tutaulipa kwa kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, ukiliangalia jengo hili lina sura ya safina. Katika vitabu vyetu vitakatifu na katika Biblia ni kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na 8, safina ni chombo ambacho Mungu alikitumia kumwokoa Nuhu na familia yake, wanyama na ndege wasiangamie kwa gharika ya maji wakati ule maovu yalipokuwa yamezidi hapa duniani. Na kutokana na familia ya Nuhu, wanyama na ndege waliookolewa na safina, ndipo sisi na viumbe wengine wa ulimwengu tukazaliwa. Kwa lugha nyingine, safina ni chombo cha kuleta wokovu kwa wanadamu, ndege na viumbe wengine. Mheshimiwa Rais, na sisi tunataka kutumia jengo hili kama jengo la kuleta wokovu kwa kanisa. Lakini sio tu kanisa, lakini kwa wakazi wa jiji la Dodoma na viunga vyake. Kwa upande wa kanisa, tunataka jengo hili lilete taswira ya kanisa kuendelea kujikomboa kiuchumi na hatimaye liweze kujitegemea. Kwa muda mrefu sana kanisa limeendelea kutegemea misaada, wakati hapa Tanzania kuna fursa nyingi na rasilimali za kutosha. Fursa hizi nimeziainisha hata mimi katika kitabu changu kiitwacho Dodoma kuwa Jiji, Fursa na Changamoto kwa Wakazi na Wenyeji wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, moja ya changamoto tulionayo ni kulipa posho za wachungaji. Ndiyo sababu katika ujenzi wa jengo hili kila kanisa lilitoa mchango wa kununua hisa. Sehemu ya faida itakayopatikana katika kupangisha jengo hili itarudi huko makanisani kama gawio ili kusaidia kuwatunza wachungaji na wahudumu wengine katika huduma yao ya kiroho, ikiwa ni pamoja na kusimamia maadili na kukemea maovu katika jamii na kuhimiza amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, jengo hili kuna ukumbi, ndani ya jengo hili kuna ukumbi unaoingiza takriban watu 400. Makusudi yetu wakati tunaujenga ukumbi huu ni kuwa na sehemu ambayo itawaleta pamoja vijana wa dini zote na hasa toka katika vyuo vya elimu ya juu ya hapa jijini Dodoma na viunga vyake, ili kuwapatia mada, kutoa mada mbalimbali na kuwapa fursa za wao kubadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na hata yaliyo muhimu katika maadili na mila za desturi zetu za Kitanzania. Ni matumaini yetu kwamba mada hizi na majadiliano mbalimbali yatawajengea uwezo wa kuwa raia wema na waadilifu wa taifa letu. Ndio kusema tutatumia jengo hili kuwaletea vijana wa kike na wa kiume wokovu wa kiroho, kimwili, kiuchumi, wa mazingira na katika mazingira yote. Mheshimiwa Rais, jengo hili pia litachangia kwenye pato la taifa letu kwa njia ya kulipa kodi. Naamini tutakuwa walipaji wazuri wa kodi, kodi ya ardhi na kodi nyingine zitakazotokana na mapato kutoka kwa wapangaji. Mheshimiwa Rais, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba kwa unyenyekevu nikuletee ombi letu. Pembeni mwa jengo letu la makao makuu ya DAS, yani Mackay House, kuna kiwanja chenye plot namba 13 block 1 madukani.
ambacho tulikimiliki tangu mwaka 1940 kwa hati ya miaka 33. Hapa palikuwa na jengo la hosteli ya shule kwenye hilo eneo, jengo la hosteli ya shule ya awali, shule ambayo hata mzee wetu Lay Canon John Samuel Malecela alisoma. Kwa bahati mbaya tulijisahau kukihuisha. Kwa hiyo mwaka 1978 tulipojisahau, baadaye kilichukuliwa kikarudishwa kwako Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa sheria, na kwa hiyo sio chetu tena. Kwa kuwa kiwanja hiki bado kipo wazi, hajapewa mtu yeyote na kinapakana na jengo letu la ofisi kuu ya Dayosisi ya Central Tanganyika, ninakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza na kwa huruma zako, basi uturudishie. Na Mheshimiwa Rais, kama ukiona vema kuturudishia, na sisi tutakuwa kwanza tutapokea kwa shukrani, lakini tena tutakuwa tayari kukilipia kama kuna malipo yoyote tunadaiwa, na hata tutakuwa tayari kukitumia kwa huduma na shughuli zitakazonufaisha wakazi wote wa Dodoma. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tuna zawadi ndogo. Tuna zawadi ndogo ambayo tungependa kukukabidhi kama dalili ya upendo wetu sisi kwako. Tuna dalili, ni kama dalili ya upendo wetu kwako. Zawadi ya kwanza, tuna zawadi mbili. Zawadi ya kwanza inaitwa Itifaki ya Biblia, ambayo ndani ya itifaki hiyo kuna maneno yote ya Biblia kama vile upendo, amani, umoja na kadhalika. Ili unapoandaa hotuba zako, ukitaka kutafuta neno upendo au amani linapatikana wapi, basi kitabu hicho kitakuelekeza.
Naomba utamke yote kabisa, afu kienda kunaanda kabidhi.
Haya, sasa zawadi ya pili ni ng'ombe. Sisi Wagogo hapa ni wafugaji na tunaona ng'ombe kitu hai ni zawadi ya thamani sana. Kwa hiyo ng'ombe yuko pale na kama unavyoona ni mpole. Sasa niseme tu kidogo kuhusu ng'ombe yule. Ng'ombe huyu anaitwa Mariamu. Bwana asifiwe. Jina lake anaitwa Mariamu, na hilo jina ni la Kianglikana. Wenzetu wa Rasi wanasema Maria, sisi Anglikana tunasema Mariamu. Na hilo jina hatujabatiza sisi, amekuja nalo kutoka ukoo alikokuja. Kwa hiyo anaitwa Mariamu. Lakini ng'ombe huyu tumemnunua Kenya. Tumeagiza kutoka Kenya kwenye shamba linaloitwa Demaka Gethunguri kupitia agent ambaye ni Mwayovela Farm wa hapo Msalato. Aina ya ng'ombe ni Friesian Pure Pedigree. Ana mimba ya miezi 8 na matarajio ni kujifungua tarehe 6 mwezi wa 9 ndio matazamio. Na atakapozaa tumeambiwa kwa siku ataanza na kutoa lita 28. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pia tutakabidhi dokumenti za ng'ombe hiyo.
Mwisho kabisa na mwisho kabisa, Mheshimiwa, naomba nirudie tena kukushukuru kwa ujio wako. Asante kwa kutujali na kuacha shughuli zako nyingi za ujenzi wa taifa na hata kuja kushirikiana nasi. Naomba basi kwa maneno haya.